Tabasamu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi si ushuhuda, ni kuhimiza tu kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
When you read the book of Ruth chapter number 1 verse 16, Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanaongelea kuhusu msichana mmoja alikuwa anaitwa Ruth. Bwana asifiwe. Kuna maneno alikuwa anaambia Naomi. Bwana asifiwe. Maana Naomi alimwambia kwamba kama aliapa, Bwana asifiwe, lakini kuna maneno ambayo aliongea. Kwa hivyo nataka kuhimiza kanisa kuambia ya kwamba ni mdomo inaweza fungua mlango ama inaweza funga mlango.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi wanalia leo kwa sababu wamesalitiwa na midomo yao. Lakini angalia huyu mama alikuwa na hekima. Licha ya hayo yote aliongea kwa hekima na akasema ya kwamba sitakuacha. Katika ulimwengu ambao tunaishi, hatuangalii watu ambao wanajua kuangalia teknolojia, hatuangalii watu ambao wanajua kuangalia mambo ya ulimwengu. Tunaangalia watu ambao wako na ujazo wa hekima ndani yao. Kwa hivyo kama kanisa, kuwa na hekima, kuwa na hekima, tembea kwa hekima na utampendeza Bwana.
Yes. Yes. Amen.
The living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuza jirani yako muulize uko na hekima.
Asante tena. Chapie mwinjilisti makofi. Uko na hekima.
Saizi nimekata like one month.
One month.
Ndio.
Yes.
Nilikuwa navuta sigara. Sio sikata dakika 3 bila kuvuta sigara. Ni Lydia. Kuna my sister anaitwa Damar Sektela. Lydia alikuwa anasema kuna kanisa ya Pastor Nduju.
Yes.
First time kuja hapa hivi. Tukakuja hapa. The first time pastor aliniombea hapa hivi, nilikuwa na furaha. Tangu hiyo siku hiyo nikaona tu acha nikuje kwa hii kanisa. Hata last Sunday ilikuwa nitoe ushuhuda, ni venye siku najua mpango ya huku. Kumbe Lochodo ndio anachukua majina ya watu. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka kabisa.
Yes.
Pastor, nataka kuimba.
Yes. Uko huru.
Tuamke.
Uko huru. Mweke wimbo ako huru. Kwa sababu alikuwa dunia hiyo. Leo anasimama kwa madhabahu. Tumwache amwimbie Bwana, aujue kile Mungu amemtendea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuimba wimbo inaitwa Kuna Dawa. Unajua dawa?
Yes.
Dawa ni nani?
Yes.
Dawa ni Yesu. Haleluya.
Kuna dawa. Usife moyo. Oh mama, usife moyo. Kuna dawa.
Aya, sawa. Twende. Makofi. Kuna dawa. Twende, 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 makofi, makofi.
Kuna dawa, kuna dawa.
Eh.
Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna furaha. Pastor, kuna moja tu ya mwisho, sio complete.
Yes. Utaimba baadaye.
Kidogo tu, kidogo tu, Pastor.
Sawa.
Bwana asifiwe. Weka keyboard. Kuna wimbo tunataka tuimbe hii hapa inasema ulimwengu ni hasara bali kwa Yesu ni faida. Ama pastor, asante.
Asante.
Sema next time.
Yes.
Bye.
Asante. Chapie Max makofi mazuri. Keti, chukua nafasi, chukua nafasi.
Ni Wasike, mshiriki wa kanisa la PAG Lodwar Town. Kwa hakika nimekuwa nikimsikia mchungaji katika redio nikifuata mafunzo. Katika huu mwezi wa 10 vile ulianza hapo nyumbani, mimi sijakuwa na amani kwa maana mume wangu aliweza kuchukua pesa na akapotelea nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hayo pia nikawa katika maombi nikiwa ninaomba, na juzi ikawa ni siku ya tarehe 20, siku ya mashujaa, nikiwa tu nyumbani. Nikaketi nikasumbuliwa na roho yangu, nikamtafute mchungaji tuweze kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unaweza omba lakini unapata kwamba nguvu zingine inatakana pia tupate kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaondoka moja kwa moja nikampata mchungaji mahali hapa siku ya hiyo Alhamisi, tukaweza kuomba. Nikamweleza na akaniambia uwe na imani yote itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Akanieleza Ijumaa nifike hapa kwa sababu ya kukesha. Pastor, sikuweza kufika hiyo Ijumaa, Mungu alitembea nyumbani akaleta ile gari.
Yes. Yeah. Yes. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishangaa na nikasema Mungu apewe sifa. Nikabidhiwa gari na nikakabidhiwa logbook. Nashukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Jina la Yesu